Tabora, karibu Toronto.
Serikali imewataka wakuu wa idara na watendaji kutimiza wajibu wao na kutunza nyaraka za miradi yote inayotekelezwa ndani ya manispaa ya Tabora. Kauli hii imetolewa na mkuu wa wilaya ya Tabora Daktari Yahaya Nawanda wakati wa kikao kazi kilichowahusisha madiwani na watendaji wa manispaa kuhakikisha kila mmoja anatimiza wajibu wake.
Changamoto kubwa ulionayo mkurugenzi hapa katika halmashauri yako hii, tatizo la nyaraka ni tatizo kubwa sana. Unatekeleza miradi lakini miradi haina BOQ, miradi haina miutasari, miradi haina risiti. Kwa hiyo mwisho wa siku tunahangaika kweli, kwa sababu sisi tunatekeleza wajibu na tunawahudumia wananchi. Kwa hiyo kila mmoja wetu katika halmashauri atimize wajibu wake. Sawa jamani? Kikubwa lazima tuhakikishe malengo ya Chama cha Mapinduzi 2025 ilani tunaitekeleza 100%.
Katika kuhakikisha maendeleo yanapatikana, mkurugenzi wa manispaa ya Tabora Daktari Peter Nyanja anawataka watendaji wenzake kuhakikisha wanasimamia ukusanyaji wa mapato sanjari na kutoa elimu kwa wananchi, hasa wajasiriamali wadogo wanaotundika nguo barabarani kuzingatia sheria ya usalama barabarani.
Hawa watu hawalipi chochote, wametandika kwenye barabara ya TARURA, lakini wanafanya kazi ndani ya manispaa yetu. Kwa hiyo tulishapitisha sheria hapa kwamba mwenye kizimba ni shilingi 10,000 kwa mwezi, na wale watu tunaenda kuwatoza kwa shilingi 10,000 kwa mwezi. Yaani anazalisha uchafu, ule uchafu mimi mkurugenzi na gharamia, yule mtu alipi chochote. Kwa ni lazima na yeye kwa jinsi alivyojipanga kwenye barabara zile, ni lazima aweze kutoa hela, lakini tutawaelekeza kwamba watu waache hifadhi ya barabara ili watu waweze kufanyaje kupita. Tunatambua eneo la kufanya biashara ni dogo ndani ya manispaa. Niliwaambia nia yangu mimi na nia ya mkuu wangu wa wilaya ya Nawanda na nia ya mkuu wa mkoa ni kufanya Tabora kuwa jiji.
Akiahirisha kikao hiki, mstahiki meya wa manispaa ya Tabora Ramadhani Kapela anasisitiza utekelezaji katika majukumu yao kwa kuzingatia muda, huku akiwahimiza madiwani na watendaji kuwa mfano bora katika kupata chanjo ya Uviko 19.
Tunaposema tukusanye mapato yanapotakiwa, tuwe tuna maendeleo, ni pamoja na kujali muda. Sasa kama tutakuwa tunakaa tu ndani na wakuu wa idara, watendaji, si nini, kutwa nzima, pesa ya siku moja walioipoteza ni nyingi. Wangekuwa kule katika maeneo yao, income ingeonekana. Lakini la mwisho, kwa sababu kikao hichi kinaendelea mpaka kesho, leo tunakiahirisha tu, niendelee kusisitiza tena, sisi kama viongozi tuwe mfano katika swala la kuchanja.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.